Lini ni Mapembelo Kago, Mapembelo Kago yenyewe ndio huyu. Kwa hiyo leo uwanjani alikuwa wafalme wawili, zimetoka tiketi 250 kutoka Mapembelo Kago na wana Simba wametoa tiketi nyingi kupitia Simba. Kwa hiyo wafalme wa mpira ni wangapi jamani?
Wawili.
Nasemaje? Nasemaje? Au wanaokuja wameisha. Au mnasemaje? Mnasemaje wana Simba? Mmelizika mjalizika? Mmelizika mjalizika? Wana Simba! Oh, goli moja pointi 3. Wana Simba tunashukuru, hatuna baya.
Mwembamba, unazungumzaje uwezo wa Robertinho lakini na wachezaji wa Simba ni kama vile hawana morali ya kupambana pindi timu inapokuwa inashambuliwa? Wewe kama shabiki, hii haikupi pressure kufuatia michezo inayofuata?
Kiukweli mimi ninapozungumzia mpira, tunapozungumzia mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Sijawahi kusikia katika mchambuzi wa mpira akasema kuna ushindi mwembamba. Mshakusikia?
Hapana.
Mshakumsikia? Sasa ninachoamini kuna kushinda, kusuluhu, kudraw. Kushindi mwembamba hakuna. Kwa hiyo sisi kama wana Simba hamwezi kutupa mbambamba. Sisi wana Simba tumeshinda na tumeondoka na pointi 3 ya ushindi mwembamba wa kwenu wana Simba. Simba tumeshinda na pointi 3 tumechukua
Mimi nataka nijue unaposema ushindi mwembamba zinatoka pointi ngapi au ushindi mwembamba? Mchai ni pointi zile zile tatu.
Tuambie ushindi.
Yaani ufunge goli 100 ufunge goli ngapi?
Ndio.
Ni pointi zile zile tatu, hakuna ushindi mwembamba.
Tumechukua tujachukua.
Tumechukua pointi zetu tatu tumetulia.
Ushindi mwembamba maana yake kwamba muda wowote ile goli lingeweza kusawazishwa na mashabiki mngeanza kulalamika.
Mlivyoona limerudi halijarudi? Mlivyoona limerudi halijarudi?
Halijarudi.
Sasa mnaongea gani ushindi mwembamba?
Ushindi mwembamba kwa
Ushindi mnene kuna utumbo mwembamba.
Hapana, ushindi
pamoja.
Nani kasema?
hakuna ushindi mwembamba.
Kwa pamoja.
Hamna, hatujui.
Hapana, hakuna.
Tumeondoka na pointi 3 tunaojua ushindi mwembamba sie?
Hatujui. Sisi pointi zetu zile zile. Eti. Mchawi si pointi zetu zile zile.
Tondoke baba, wana Simba.
Pointi tatu tumefanikiwa kupata pointi tatu.
Zimekuwa pointi 6. Kwa hiyo yote kwa heri ni kwamba mwendelezo ni mzuri. Tumaliza mechi moja nyumbani, ndio itakuwa advantage yetu ya mwisho sisi kwenda kufuzu katika hatua ya robo finali, kwa sababu pia hata matokeo ya wenzetu tumesikia kwamba wamefungwa. Kwa hiyo fungwa yao ni furaha kwetu.
Ilikuwa dua yenu ile.
Jamani, tuko nafasi ya pili kutoka kwenye pointi 0. Yeah.
Hiyo furaha iko kwako kiasi gani?
Furaha ni kubwa sana kama mwenyewe ulivyoona. Dakika za mwisho tumeweza kushambuliwa sana, lakini mwisho wa siku tukaweza kupata ushindi. Tumelinda goli, tukatafuta ushindi wa goli la pili hatukuweza kupata. Yote kwa yote, furaha ni kwamba jamani tuna pointi 6. Sio jambo dogo. Kutoka pointi 0 mpaka 6, alafu kwenye timu moja nje ndani hiyo. Kwa mara ya kwanza kwa tunapata ushindi mnono ugenini wa pointi 3, tunarudi nyumbani tunapata pointi 3. Kwa hiyo jambo la kushukuru.
Mlio kama unaonekana kama mmewakamia sana, maana kwao mliwafunga hapa tena mnawafunga. Na kama kuna mmekuta vibonde hivi.
Hapana, sio kibonde. Vipers timu nzuri, mwenyewe umeona hata uchezaji wake. Ni timu ambayo imepambana na imetengeneza nafasi nyingi. Nafikiri tu Simba ilikuwa bora zaidi kwao. Alafu pia advantage ya uwanja wa nyumbani pia tumeweza kuitumia vizuri. Japo na kwao tulishinda, uwanja ulikuwa mdogo umebana bana. Lakini mwisho wa siku timu ikacheza kwa nidhamu iliyokuwa ya juu zaidi, kwa kutarajia kwamba inahitaji pointi na matokeo kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata. Na ndio maana unaona leo hii sauti zinakauka, zimeisha kwa sababu ya furaha. Sio jambo dogo. Hatujawahi kutoka katika hatua ya makundi na sio historia yetu. Kwa hiyo hatupendi hivi vitu vitokee.
Kwa namna ambavyo matokeo mmeyapata alama 6, njia mnaiona kufika robo finali ambayo mnaiwaza.
Yeah, yani mpaka sasa hivi tunaenda robo finali kwa sababu tuna mechi moja dhidi ya Horoya. Nafikiri ni advantage yetu pia nyingine kubwa katika uwanja wa nyumbani kuutumia vizuri. Horoya tunajua sio timu mbovu, wanaweza kutufunga kwao goli 1-0 wakapata pointi 3, lakini mwisho wa siku wanakuja nyumbani. Lazima tuonyeshe kwamba Simba tunahitaji kwenda na mechi iliyobaki dhidi ya Horoya, na mimi ndio mechi ya mwisho ambayo kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali. Mechi inayofuata ni away dhidi ya Raja, na tunajua Raja anakuja kitofauti, unapoenda nyumbani pia anakuwa mtofauti zaidi. Kwa hiyo mechi iliyobaki dhidi ya Horoya tunategemea matarajio makubwa ya kufuzu pale kuelekea robo finali.
Lakini kuna mashabiki baadhi yao wanaonekana kama ni matokeo ambayo wameyapata, lakini wanasema bado kikosi kama hakina ule ubora ambao wamezoea kuona kwenye mechi zingine. Wewe kama shabiki una neno gani la kusema?
Mimi naamini kikosi kinapambana. Timu ya Simba bado iko kwenye nini, ilikuwa na usajili wa dirisha dogo, pia tuna kocha mpya, lakini toka kocha mpya aingie bado nafikiri hajapata ile first 11 iliyokuwa ya kudumu. Timu inapambana, na pia unapokuja kusema timu inakuwa haiko vizuri, tunakutana pia na timu ambazo zinakuwa ni bora zaidi, na ndio maana unaona timu inaonekana kama haiko vizuri. Kila timu iliyofuzu katika hatua hii ya makundi klabu bingwa Afrika, naamini inahitaji kufika katika hatua ya mbele. Sio Simba tu, na wenyewe wanapocheza vizuri ndipo na sisi tunapoona wachezaji wetu wapambane. Lakini wachezaji wanapambana, sababu zinafanyika, kila anaingia anafanya makubwa zaidi. Ila tu ni kwamba nafasi ya mtemo inakuwa sio upande wetu. Na ndio maana unaona tumepata nafasi moja, tumeitumia.
Asante.
Zinapotokea tunatumia.
Asante.
Tukikosa tusiwabeze, wale ni wachezaji wetu.
Asante sana mama lao.
Unapowabeza unawakatisha tamaa.
Mama lao.
Ukiwakatisha Tamaa na wenyewe wanakosa ule moyo na morali ya kupambana zaidi.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Neno kwa mashabiki wa Simba, tuzidi kuwa na semaji letu karibu. Kwanza ametuunganisha mashabiki kwa kitu kimoja. Tuwasapoti wachezaji wetu, tuisapoti timu yetu. Naamini robo final tunafuzu. Mechi ya mwisho dhidi ya Horoya, tuje kwa wingi, naamini tarehe 17 tuje kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukapate pointi 3. Zikifika 9 biashara inakuwa imeishia pale.
Kwa Morocco kule hamna matumaini ya kupata alama kule.
Kule Morocco hamna, pengine Mungu akijalia suluhu, lakini hatuna uhakika.
Kila la heri.
Thank you.